Najua nyie mnaotembeaga unatafuta stori ukasema leo nilikuwa Mwanjelwa, unatafuta hadithi ya kwenda kusema nyumbani, lakini kwa kipande kikubwa tunaozungumziwa huwa hatuwezi kugeuza macho mara mbili mara tatu, muda wote umeinama, kwa sababu waache wazungumze, nitaangalia wangapi, kwa sababu karibu kila utakayemwangalia atasema hey, anatuangalia hey, Mbarikiwa mtumishi wa Mungu, umetuangalia, naomba nikusalimie, naomba nikuone. Kwa mwisho wa siku unakatisha tu, umeinama mahali, umeinama tu mahali, unakwenda unasema nizungumzieni. Hiyo ndo njia unatoka huko. Wewe huna jipya ulilochukua, ila watu wamechukua mapya mengi kuhusiana na imani yako, kuhusiana na Mungu wako, kuhusiana na ibada zako. Haleluya! Mwambie jirani yako, usipoyavuruga mazingira yatakuvuruga. Usipoongelewa utaongelea, na kile utakachoongelea kitakuvuruga. Usikae mahali hutaki kuonekana upo, hutaki kujulikana upo, ama unaona ndo hekima. Hata kama hauongei, kile kimya, the way unavyoyatazama mambo, the way unavyomkazia macho mtu, ile iwe ni sauti ya kwamba huyu mtu kuna lugha ananiambia, bila shaka hataki 1 2 3, au anataka 1 2 3. Hebu mwambie jirani yako, usitembee mwendo usioongea. Usitembee mwendo usioongea. Usinyoshe mikono isiongea. Usibinue midomo isiongea. Usifumbe midomo isiongea. Ukifumba midomo uwe unaongea. Ukitikisa mikono uwe unaongea. Ukitembea uwe unaongea. Mwendo wako uwe unaongea. Unataka nini kijulikane kupitia wewe? Unataka watu wajadili nini? Watu waone nini? Mwendo huu unaongea, sura hii inaongea. Usiliwekeweke ni sura tu utafikiri kiazi kimegoma kuiva. Ulielewe, sura unaiweka kutegemea na unawaza nini. Unaiweka kutegemea na unawaza nini, wala haihitaji kioo. Haihitaji kioo cha kwanza kubinua midomo hivi. Amna, amna. Hata bila kioo sura yako unaweza ukajua iko na hali gani. Kwa sababu sura yako ni mawazo yako. Mawazo yako. Kwenye ibada tunakuja tujaribu kukuamsha, kukuhamasisha, kukurudisha. Wewe ulikuwa nani? Wewe ulikuwa nani? Wewe haukuja duniani kujadili wanayofanya watu, kuona wanayofanya watu. Umekuja duniani wakala wa mbinguni kuja kujadiliwa na kuongelewa kwa unayoyafanya, kwa sababu usipoongelewa utakayoyaongelea yatakudhuru. Walau hata ungeongelea walivyokushangaa. Yaani mimi nataka nilee watu, niwasaidie watu. Walau watu unavyoongea, ongea watu walivyokushangaa. Ongea walivyokujadili, walivyokuzungumza, walivyokuwa na kuangalia. Hata kama una story ya kwenda kumwambia ndugu yako, kwenda kushuhudia kanisani, kwenda kuhubiri. Mimi nataka kanisa ambalo wanasema mnajivuna, ninaona always unajipride tu. Sema we, hata Yesu alisema unajisifu, unaongea. Mtu ambaye unaishi sawa sawa, utaongea ya kwako, utaongea ya mwingine. Mtu ambaye unaishi sawa sawa, unayeishi sawa sawa, utaongea ya kwako. Hata ukihubiri utaongea habari za kwako wewe. Haya maandiko uliyasoma wapi? Yalifanya nini? Ukafanya nini? Kikatokea nini? Haleluya. Utaweka mfano wa maisha yako.
Always utajizungumzia wewe, kwa sababu kwanza wewe ndio uliye na uhakika hayo umeyafanya. Lakini wale wengine tunaowazungumzia kwamba umepona, wengine hawajapona, wamejikaza. Lakini wewe ukipona una uwezo wa kuzungumza kwa kina kwamba nimepona, na wewe inawezekana kupona. Nimesaidika, na wewe inawezekana kusaidika. Nimetoka eneo hili, na wewe unaweza ukatoka eneo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Moto moto. Nondo nondo. Chuma chuma.
Chuma chuma.
Lije lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Kwa sababu gani?
Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Na zaidi ya hayo,
Mungu wetu ni moto ulao.
Mwaka 2022
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.